Ikawa ni tofauti na mchezo.
Na okay, kwa majina naitwa Denis Songela, ni head coach Hausung FC. Kitu kikubwa ni mchezo wetu wa leo ambao umetukutanisha, lakini kwa bahati mbaya tumeweza kupoteza, lakini tumeonyesha mpira ambao kila mtu nadhani ameona. Kitu ambacho tumejichanganya kidogo ilikuwa ni kuwa na tamaa ya kuwafunga, kwa sababu kama nyie mmeona pia tumekaa kama tumecheza dakika 20 lakini hawakupata goli. Tulipokuwa na tamaa ya kufunguka kwenda kuwafunga, basi ndo wakatufunga zile goli wakatuchanganya, lakini next time tutakuwa tunaonana nao huko kwenye mashindano mengine tutakuwa tumeshajifunza. Lakini nawashukuru Mungu kwamba mchezo umeenda salama, umeisha salama na watu wameona na wameenjoy football.
Kwa kiasi gani kile ambacho uliwapa katika uwanja wa mazoezi wamekionyesha hii leo katika mchezo huu?
Ya, kwangu mimi ilikuwa ni kwa kiasi kikubwa, isipokuwa tu mpira ni mchezo wa makosa, alafu pia ni vijana ambao tunatoka nao huko Njombe ndani ndani. Kwa tumewapa vitu, lakini pia nikiri wazi kwamba tumesafiri usiku wa juzi kuweza kufika hapa. Kwa hiyo ratiba ilikuwa ni ya ghafla sana kwetu. Kwa hiyo hicho pia kimechangia, lakini next time tunaonana nao tunajua nini ambacho tunaenda kufanya. Lakini mimi niwapongeze tu vijana wangu kwa asilimia labda 60 wamefanya kile nilichokuwa nimewapa. Asilimia hizo zingine ndio walikuwa wanajisahau, tumeweza kupoteza hayo magoli mengi, lakini mpira umeonekana, watu vijana wamecheza.